Ala nasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Allah subhanahu wa ta'ala amewekea watu nyumba ambayo lazima waiji kama wana uwezo. Ni kwa ajili ya Allah peke yake. Watu wende wakahiji wenye kuwa na uwezo, liman istataa ilayhi sabila. Hii ni amri, ni kwa ajili ya Allah, watu wenye uwezo wende wakahiji, sio vinginevyo. Kwa kadri watu wanavyoishi wajue kuwa swala la hija si swala la mchezo, ni swala zito ambalo Muislamu anatakiwa ajitoe muhanga. Hata kama hija ingefika milioni 40, huwezi kufananisha pesa zako na pepo mwenyewe. Sisi leo tuna madege, sisi leo tuna mameli, sisi leo tuna magari, lakini mtu hawazi wala hafikirii wala hajui kuwa mimi gari zangu hizi nifanye nini. Wakati mwingine subhanallah, mtu ana uwezo lakini hawezi kwenda hija. Tunaletewa daftari kwenye umri wake, alikwenda China mara 36, hakwenda hija. Subhanallah, hatukatai kwenda China kufanya biashara, lakini China mara 36, passport imejaa mpaka inabidi uongeze nyingine. Hakuna muhuri hata mmoja wa kuingia Saudi Arabia kwenda kwenye nyumba ya Allah. Sio utapeli katika dini huo. Kwa hiyo umri wako wote ulimaliza hivyo, wewe ni mtuhumiwa, lazima upigwe pingu weke pembeni kapo. Yaani umri wako wewe utakwenda kumuonyesha madude kama ya Allah, kwa nilikuwa busy sana mimi, kweli nilikwenda sana Dubai, nilikwenda sana China, nilikwenda sana Hong Kong. Kwa nini hukwenda kuhiji? Ah, unajua kule nilikuwa naona siku yote nitakwenda tu. Kaa huna adabu wewe, huna adabu, shenzi mkubwa. Kaa pembeni huko. Utafika pahala utakuwa huna nguvu. Utafika pahala uwezo wa kwenda China tena utakuwa hauna, na wakwenda mwaka umekosa. Utamwambia nini Mola wako? Manufaa ya akhera kupata muda wa kumshukuru Allah. Manufaa ya akhera kupata kuona maeneo matukufu matakatifu ambayo ukiyaona imani yako inatulia, inazidi. Watu hufika, ndugu zangu, pale pahala pa kupiga mawe kwenye jamarati, watu huwa wakati mwingine kama vichaa, wanajawa na hasira kabisa, sheitani utukope, mwingine anavua mpaka ndala anapiga. Haya mambo yanajenga imani ya mtu. Waman kafara, atakayeacha kwa makusudi akapinga kuwa hija nini bana, mengi nimefanya Sheikh, sinioni hivi, mengi nimeshafanya hija nitakwenda, lakini mengi nimefanya, si nimefanya hivi. Huyo anayefanya ubakhili wa kwenda kuhiji na ana uwezo, ajue Mwenyezi Mungu ghaniyun, mkwasi.
يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق